Naam, hujambo, karibu katika video hii fupi inayokuelekeza jinsi ya kutumia application ya We Postnow ambayo iko chini ya chombo cha habari cha Scoopers. Kwanza ni kuelekeze jinsi ya kutuma maombi. Kuna application maalum ambayo hii utajaza taarifa zako. Kwa kuanza utachagua nchi Tanzania, kisha utaenda sehemu utaweka namba yako ya simu ambapo utatuma kodi. Hizi kodi zitakuja baada ya dakika kadhaa, kisha utajaza. Baada ya kujaza kodi zako utashuka chini sehemu ya kazi yako, utajaza kama ni mwandishi wa habari au ni mtu wa social media utajaza pale. Kisha sehemu ya uzoefu wako wa kazi utajaza kwa kifupi tu, unaweza ukajaza kwa Kiingereza hata kwa Kiswahili. Baada ya kumaliza hapo, utaenda sehemu ya kusubmit document. Hapa tunazungumzia mfano wa kazi yako. Unaweza ukawa na kazi yako ambayo ushawahi kuifanya au ukaamua kuandika siku hiyo hiyo ambapo utachagua topic yoyote kuandika. Kwa mfano unaandika ni kwa nini watu wanapaswa kuvaa barakoa. Umeona, ukishaandika hii makala yako inakuwa katika mfumo wa maneno kuanzia 250. Kisha utasubmit. Baada ya dakika kadhaa makala yako itakuwa approved, na kama inakosa itarudishwa urekebishe, ila ukishakubaliwa utatumiwa maelekezo jinsi ya kuingia katika application ya We Postnow. Sasa baada ya kufanikiwa kuingia katika application ya We Postnow, ambapo utapewa username yako na password, ukisha log in utakutana na kitu cha kwanza imekwambia create your channel, afu describe your channel, afu utaenda sehemu pia ya kuupload photo. Kwa hapo kitu cha utaweka picha yako, utaenda utabuni jina la kwako, kwamba let's say unaitwa, kwa mfano unaitwa John, utaandika John blog, na pale chini utaandika channel yako inahusu nini. Kwa mfano wewe ni mpenzi unapenda kuandika habari za michezo, basi pale utaandika kwa habari za michezo na burudani ungana nami kila siku hapa. Kisha utaenda sehemu imeandikwa focus, wewe kwamba una focus kwenye nini. Hapo pia utachagua kama ni michezo, burudani na siasa, utachagua kama ni siasa. Kama ni burudani utachagua sehemu ambayo imeandikwa celebrity, utasubmit. Sasa ukishamaliza kusubmit, unakuja utakutana na neno imeandikwa create, start a new creation now. Hapa hivi wewe utabofya kwa ambao wanatumia kompyuta na hata ambao mnatumia simu, iko vile vile, ina tofauti. Hapa ndo sehemu yako ya kazi. Sasa kwa mfano wewe ni mwandishi wa habari za michezo, utaandika kwa mfano ligi kuu soka Tanzania bara kuendelea wiki hii kwa miamba ya soka. Hiyo ndo story yako unaandika lesson. Sasa story yako inahusu Simba dhidi ya Yanga. Hapo utaandika kichwa chako cha habari Simba. Kumbuka unapokuwa unaandika kichwa cha habari, herufi ya mwanzo ya kila neno inabidi kuanza na herufi kubwa. Simba Sport Club au hapatoshi wiki hii kwa Mkapa. Simba kuivaa Yanga. Simba kuivaa Yanga Jumamosi hii. Kwa mfano hutaki kuweka kituo mwishoni mwa kichwa cha habari. Hivi ndivyo ambavyo mwishoni mwa kichwa chako cha habari. Hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kuandika kichwa cha habari cha makala yako au story yako, kwamba kila herufi ya mwanzo lazima iwe herufi kubwa. Sasa ukishamaliza hapo, unataka kuweka picha yako, unakuja hapo unahesabu kidude cha tatu kutoka kulia. Hapa ukibofya hapa moja kwa moja itakuleta hizi ni picha zako ambazo umekuwa unazidownload mapema, kwamba story yako ushaandika story yako kuhusu Simba, unaenda Google unaenda kutafuta picha ambazo zinahusiana na Simba, picha ambazo zinahusiana na Simba, picha ambazo zinahusiana na klabu ya Yanga, sababu story yako inahusu Simba na Yanga. Kwa hiyo ndio picha yako ya Simba, ukibofya hapa tu moja kwa moja inatokea. Umeona? Moja kwa moja inafanyaje? Inatokea.
Moja kwa moja inatokea kama nilivyokuambia kwamba unaenda Google unachukua story ambazo zinahusiana na Simba. Unaona, una download. Unaona? Kwa hiyo unakuja hapa, kwa mfano unataka kuweka picha nyingine, unaenda Yanga vs Simba, unasubiri, unachukua story ya picha ambayo inahusiana na Yanga vs Simba. Unaona ina load kidogo, kisha una upload, ina download hapa. Baada ya kumaliza kudownload, unaenda kwenye nani yako hapa, unabofya kile nilichokwambia hapa namba 3, unatafuta story picha inahusiana na Yanga, unaweka hii hapa picha ya Simba vs Yanga. Sasa ukishamaliza hapa, hii ndio story yako imekamilika, ina maneno 300, ina maneno kuanzia 250. Unakuja hapa imeandikwa setting. Umeona setting hapo, unachagua category ambayo ni lock, alafu utakuja hapa unachagua kwa kuwa story yetu inahusu michezo, unakuja hapa utaenda hapa kutafuta kuhusiana na football, unaenda story ambayo inahusiana na football hapa, ukibofya hapa itatokea. Alafu topic, kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa topic hapa. Topic yako inatakiwa ihusiane na kile ambacho umekiandika. Kwa kuwa hapa hivi nikienda nitakutana hapa hakuna topic ambayo inaitwa football, si ndio? Habari yangu hii inahusu michezo. Kwa ila hii, kwa kuwa huu ni mfano, hii ni application kwa ajili ya kukuelekeza tu jinsi ambavyo utaweza kuandika habari zako. Kwa hiyo wewe hapo utaenda utachagua kama ni football, utaandika hapa football ikiwepo. Kama ni habari za afya umeandika kule, umeandika, unaenda unachagua kama ni umuhimu wa kuoga maji ya moto, utaenda pale utabofya tips knowledge. Umeona, utakuja hapa utachagua kama kawaida, utakuja hapa utachagua kama ni habari yako inahusu jinsi ya umuhimu wa kutembea kwa miguu, utachagua hapa, utaenda utachagua tips knowledge. Ukishachagua tips knowledge, utakuja hapa utachagua keep fit au ndondo, utachagua keep fit iko hapa, utaikuta imeandikwa, kisha uta confirm. Umeona? Kwa kuwa ukisha utafanyaje? Uta confirm. Kwa kuwa huu ni mfano wa kuelekeza tu jinsi ya kutumia WePost, na wewe ambao unataka uliyefanikiwa kujiunga, uliyefanikiwa kujiunga, ukiingia utajaza kulingana na maelekezo utakayoona pale, kulingana pia na kitu ambacho unachopenda kuandika. Kisha utakuja hapa utazingatia, utakutana kama umechagua habari za afya, utakuta hapa imeandikwa S News, Health News. Utakuja hapa utakutana hiyo, utakuja hapa kisha utafanyaje? Ukimaliza hapa unakuja hapa kwenye ku upload cover. Cover hapa unatakiwa uchague cover tatu. Umeona? Kwa kuwa story yako ni ya Simba, utachagua, utaenda kama kawaida, utabofya hapa, utatokea picha ya Simba, utasave, utakuja hapa make sure zinakuwa tatu, utasave, utakuja hapa utasave. Kuna kitu kimoja umeona, kuna kitu kimoja kipo hapa. Unakuja hapa ni jinsi ya kuadi video, kwamba tuna kama umepata clip, kama una video yako unataka itokee hapa, unaona hiki kidude namba 2, kwamba hii alama namba 2 hapa kutoka upande wako wa kulia, ukibofya hapa itakuletea mfumo huu. Sasa kuna jinsi ya kuupload video. Kuna kuupload video hapa kwa kawaida ambayo ushaisave kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako, au kuna kuweka link ya YouTube hapa. Link ya YouTube hapa. Kwa mfano unataka kuweka link ya YouTube, unaenda kutafuta habari ambayo inahusiana na Simba. Story yetu ni ya Simba Sport Club. Tunachukua habari yeyote ambayo inahusiana na Simba. Kama hamna habari ya siku hiyo, kwa kuwa ni mechi yetu ni ya Simba dhidi ya Yanga, habari yetu inahusu hivyo, basi tutatafuta mechi ya Simba dhidi ya Yanga hata iliyopita. Tunachukua hii hapa, Hii hapa mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Tunachukua linki kisha tunakuja hapa tuna copy na kupaste, kisha tuna submit. Tunasubiri kwa muda wa dakika kadhaa. Ikisha load hapa, ina load kwa muda wa dakika kadhaa. Ikishatokea unasubiri kwa muda wa dakika kadhaa hapa, unasubiri kwa dakika kadhaa tu hapa, baadaye itatokea clip hapa pembeni dakika kadhaa. Inategemea wakati mwingine pia na speed ya internet. Unasubiri kwa dakika kadhaa hapa. Ngoja tutafute nyingine, tutafute nyingine jinsi ya kuweka link. Unakuja hapa unabofya hapa, unakuja kwanza unachagua wapi video yako unataka ikae. Kama unataka ikae hapa, unakuja hiki namba 2 unabofya, unaona, una paste link yako hapa, kisha una submit. Umeona hii imekubali. Kwa hiyo ukisha submit hapa, umeona tokea clip yetu, video yetu hapa. Sasa kuna kuweka screenshot hapa. Kwa mfano nataka picha ya hii yako itumike katika story yako, utabofya hapa, uta insert picture, itatokea ndani ya story yako.
Shomari Kapombe kama supply.
Lakini kwa kuwa unataka tu video peke yake, unabofya hapa, unabofya kipengele namba 3 ambacho ni cha kwanza kutoka upande wako wa kulia. Ukishabofya hapa, unakuja unabofya hapa. Ukija hapa ndani ya story yako utakuta video yako imetokea. Unaona? Kwa tayari utakuwa umeshaambatanisha clip yako. Unaona? Kwa kuwa huu ni mfano tu kwamba tukisema tu publish hapa, huku chini unabidi unajaza yako, unakuja hapa kwa kuwa ni habari yetu na
Shomari Kapombe kama supplies, Mohamed Hussein anacheza mbavu ya kushoto, Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Erasto Nyoni mzasubiri kwenye mbao ndefu, Metacha Mnata amerejea, Juma Abdul, Jafar Mohamed, Lamine Mori, lakini katika mbao ndefu kuna Faruk Shikalo mwisho.
kwa kuwa habari yetu inahusu habari za michezo, tutakuja hapa tutachagua michezo kama nilivyokuambia. Utakuja hapa utachagua topic ambayo inahusiana na michezo, utakuta hapa unachagua, na mara nyingi hapa tutakuta kwa kuwa utaweka hapa kama ni football news utaweka hapa, ila kwa kuwa kwa sasa hivi Scoopr haina hapa michezo, kwa hapo hapa utaweka kama ni michezo, utachagua michezo hapa kwenye topic yako, kisha utakuja hapa chini utaweka cover zako kama kawaida. Baada ya kuweka cover zako, unaweza uka preview kwanza story yako imekaa vipi, kisha una publish. Ukisha publish hapa, unasubiri dakika kadhaa, story yako Ili wafanye wa preview. Wakisha review story yako, kama ina makosa itakuwa watairejesha urekebishe. Kama ina makosa basi itapublishwa na utaiona, na kila article ambayo utaandika utalipwa kulingana na article yako ulioandika. Kwa hiyo unapoandika kwa wingi ndivyo ambapo unapopata pesa kwa wingi. Asanteni sana.